Sijui wewe umeweka tumaini lako wapi, lakini heri wale wamtumainio Bwana, maana hao wataishi milele, hawataimbika. Nikupeleke kwake neno la Bwana na hakika tutabarikiwa. Kitabu ni cha Zaburi mlango wa 77 na nitasoma mstari wa 9 na wa 10 alafu wa 13. Endelea hivyo na tutabarikiwa. Mungu amesahau fadhili zake, amezuia kwa hasira rehema zake. Nikasema ndio udhalimu wangu huo, lakini nitaikumbuka miaka ya mkono wa kuume wake aliye juu. E MUNGU, njia yako ikatika utakatifu. Ni nani aliye MUNGU mkuu kama wewe? Jina lake Bwana Yesu likapewe sifa. Mstari wa 16, E MUNGU, yale maji yalikuona, yale maji yalikuona yakaogopa, vilindi vya maji navyo vikatetemeka. Jina lake Bwana Yesu likapewe sifa. MUNGU, umesahau fadhili zako. E MUNGU, umezuia kwa hasira yako rehema zako. Mnenaji akasema ndiyo, lakini kwa udhalimu wangu, lakini mimi nitakumbuka njia zake MUNGU na matendo yake makuu. Nitatafakari uweza wa aliye juu, siku za kale za mkono wake, mambo aliyoyatenda, si ati sasa hayatendi, lakini kwa udhalimu wa wale watu ambaye kwa sababu ya kukataa kumtafuta MUNGU kwa ile njia, MUNGU hupatikana. Unaweza kuona mtu ni mrefi, unaweza kuona mtu ni muuaji, unaweza kuona mtu ni mtu ambaye ni mfedhuri, lakini akinena nakwambia habari ya MUNGU, na ukimuuliza atakwambia hata mimi nitaenda mbinguni. Hapa Biblia inatukamilishia njia. Mnenaji akinena alisema njia zako MUNGU Mwenyezi ni za utakatifu. MUNGU hupatikana patakatifu pake. Mpendwa, patakatifu pa MUNGU si katika nyumba zile zimejengwa na wanadamu. Unaweza kwenda kanisani usimkose na umkose MUNGU. Si ati MUNGU hupatikana kanisani. Njia ya kukutana na MUNGU ni ukitembea katika njia iliyonyoka, njia takatifu. Hapo ndio MUNGU hupatikana. Uwache dhambi, uwache mambo mabaya, na si ati wale watu wote wanasema wameokoka, wengine hawamuoni MUNGU, kwa sababu MUNGU, Biblia imesema huonekana katika utakatifu. Pasipo utakatifu hatutamuona MUNGU. Hapa ndugu, hapa dada, hapa mzee, usiende kutafuta MUNGU katika utajiri, usitafute MUNGU katika umaskini, usitafute MUNGU katika mambo ya anasa kwa karamu. Ati wakati we umeenda pahali umekula, hapo ndio nasema nimemwona MUNGU. Wakati ambao umepewa bashishi ya vitu vya ulimwengu, unasikia watu wakisema huyu mtu ni mbarikiwa. Watu wamegeuza Mungu kwa njia ya kimwanadamu. Tumwangalie Yakobo ambaye alinenwa na Mungu kabla hajazaliwa, maana mama yake aliwazaa wakiwa mapacha, yeye na ndugu yake Esau. Na Mungu akanena akamwambia Rebeka, ndani yako kuna mataifa mawili, yule mkubwa atakuwa mtumwa ya yule mdogo. Kitabu cha Warumi mlango wa 9 kinasema kwamba ni mimi nilimpenda Yakobo nikamdharau Esau. Hukumu ya Mungu ni kweli. Mungu ndiye anaumba vitu vya heshima. Mungu anaumba vitu vya kudharauliwa. Na matendo ya Esau, hata wakati alikuwa mtu mzima akitaka kuoa, alienda kuoa watu wa mataifa wa Kanani, watu ambaye kwa sababu ya matendo yao mabaya Mungu akalileta taifa lake limiliki mataifa yale ambayo yalitawaliwa na Wakanani, Wayebusi, watu ambao walikuwa na matendo chukizo mbele za Mungu, na hangemuona Mungu. Nilikuwa nanena kubarikiwa si kuwa na mali. Baraka ya Mungu ikiwa ndani ya moyo wako, utembee kwa utakatifu, wenye haki wa Mungu, hakuna kitu chema watakachokihitaji wakikose. Hiyo ndio neno la Mungu, hiyo ndio ukweli wa Mungu. Mungu hupatikana kwa unyofu na utakatifu wa moyo. Hapo ndio utakutana na Mungu wako. Pitia njia ya utakatifu utamwona Mungu. Naweza nikajisema ni mhubiri, naweza nikajinena mimi ni nabii, naweza kujiita majina makubwa, lakini nani anayeujaribu moyo kama huyo moyo unatembea katika njia ya Mungu? Njia ya Mungu ni njia iliyonyoka, ni njia iliyo takatifu. Ibrahimu alipoambiwa na Mungu, toka katika taifa hili la baba yako uende katika lile taifa litakalo kuonyesha, na Ibrahimu akaamini na akatenda kama vile Mungu alimwagiza, akatembea kwa utakatifu, kwa kusikia sauti ya Mungu na kutii sauti ya Mungu. Akajua Mungu haonekani katika urithi wa mali ya ulimwengu. Aliwacha vitu vya baba yake. Wewe kuna mambo inakufanya ukose kumwona Mungu, maana unatafuta Mungu pahali haonekani. Usitafute Mungu ati kwa sababu ya akili zako uweke bidii kwa ile kazi unafanya, hata huwezi kupata nafasi ya kwenda kumwabudu Mungu. Watu wa dunia tu tunafanya maajabu. Unakuta kama wakati huu kuna kiangazi na tunangojea Mungu aitaiwachilie mvua ikanye watu wapande, na wakati mvua itakapokunya utaona maajabu, utaona dada, utaona ndugu anakosa kanisani kwa sababu kumeletwa baraka. Hiyo ndio wakati wanaenda kupanda siku ya Jumapili, hawataenda kanisani. Unaona kumenyesha, watu wanakosa kanisani kwa sababu kumeharibika, kuna mvua, kuna matope, lakini atatoka nyumbani aende dukani akanunue chakula akakiandae. Watu hawa hawanijui, hawajui njia zangu. Maana Mungu, Biblia inasema tumtafute Mungu na mioyo yetu na mawazo yetu na nguvu zetu. Wale humtafuta humuona, wale humuita humuitika. Lakini jiulize, je, ukiwa katika mambo yale unaoyatenda, Ukiita Mungu atakuitika. Wengi wameomba, unasikia mtu akisema, mimi hata nilikuwa nakorofishana na Mungu nikimuuliza, kwani aliniwacha, mbona nilifunga, mbona niliomba, sioni mabadiliko. Lakini huwezi ukajiuliza, je, ulienda mbele za Mungu ukiwa namna gani? Biblia inasema ni nani atakaye uendea mlima wa Bwana na miguu imetakata na mioyo safi? Huwezi kwenda mbele za Mungu ati unaenda kumtafuta, unabebana na mambo na hasira, unabebana na chuki, hata unaenda kufunga kwa sababu ya mtu fulani, unafunga ukidio apate mabaya, unaenda kufunga ndiyo ushindane, maana uliona fulani amebarikiwa, we unaenda kumtetesha Mungu, kwa nini akabariki yule dada, kwa nini akabariki yule ndugu na akakusahau? Waenda kuomba na vitu. Tafuta Mungu kwa utakatifu. Vipawa Mungu Bwana Yesu alienda akaziteka akapeana kwa wanadamu. Usije ukatake kulalia baraka ya mtu fulani. Usiwe na chuki ukiona mtu fulani amebarikiwa. Ukiwa hivyo utafunga baraka yako. Wengi hawabarikiwi kwa sababu kazi yao ni kuangalia wale wengine bila wako. Ati ukiona mtu akiwa na ngari, hiyo ni kitu itakupotezea usingizi. Ati alibarikiwaje na Mungu alipitia wapi akimbariki? Mbona Mungu na nimekaa miaka mingi kanisani, kwani Mungu hunikumbuki? Kwani Mungu hunipendi? Unasikia, unafikiri maombi ya namna ile Mungu anaweza akaisikia? Hapana. Tafuta Mungu kwa utakatifu, pitia njia iliyonyoka, mwambie Mungu unajikubali vile ulivyo, maana Muumba wako alikujua hata kabla hujaumbika katika tumbo la mama yako. Mungu amesahau fadhili zake. Mungu hasahau. Yeye ndiye yule aliyekuwako, yeye ndiye yule aliyeko na atakayekuja. Watu wa Mungu, usifikiri ukienda kanisani ati hapo ndio utakutana na Mungu. Niliwaambia kipofu, mtu mmoja kiwete alikuwa anawekwa mbali na kanisa na alikuwa anaona watu wakienda kanisani, lakini alitamani, maana mwenye kumlete alikuwa anamlete anamwacha pale asubuhi na mapema, alafu anarudi, hata watu hawajui ni nani humleta. Lakini akiwa katika kagari yake, mtu mmoja akamwambia, mbona hutakangi kwenda kanisani? Si uje kanisani usikie neno la Mungu, na Mungu anaweza akakukumbuka. Na yule kiwete akamwambia, basi niite siku ya Jumapili ijayo, tutaenda na wewe kanisani. Yule alikuwa akimlete pale akamwambia, pale nilialikwa na mimi nataka siku ya Jumapili usiniwache pale, nataka unipeleke mpaka kanisani. Basi unajua wale watu ambao hawaendani kanisani, wakienda pale watakagi kwenda mbele, hata anakuja nyuma ni kama anajificha. Basi alipelekwa watu wakiwa wameingia kanisani wamekaa, alipoingizwa kakapa wakawa pale nyuma kanisani, na kukakuwa na wakati wa kusifu, watu wakasifu, watu wakaomba. Ikafika wakati wa neno la Mungu, mwenye kuombea neno akaomba, mhubiri akaanza kuhubiri. Yule kiwete wakati wa kusifu aliona na hata naye akasifu pamoja nao, wakati wa kuomba akaomba, lakini kile kilichompeleka, maana Mungu huonekana katika neno lake, hakusikia kitu. Mhubiri Akihubiri alikuwa anasikia kelele, ni kama nduru inapigwa pale. Akauliza, kwa nini hawa watu wanapiga kelele wakati neno la Mungu linahubiriwa? Kwa nini watu hawa wasinyamaze? Hii ni siku yangu, nimeingia mahali hapa na nilikuwa nataka kusikia Mungu anasema nini, lakini hapa nasikia nduru, nasikia kelele, nasikia mayowe. Alipoenda nyumbani, Roho wa Mungu alimtokea usiku, akamwambia, hiyo kelele ulisikia si wale watu walikuwa wanapiga kelele, ni mioyo yao. Wanakujanga kanisani, lakini kila mtu anabebana na mambo ya wiki mzima, chuki ndani yao, mioyo yao ndio ilikuwa inapiga kelele. Wanaenda kanisani, lakini si kwa kumtafuta Mungu, ni waondoe aibu wasionekane nyumbani. Yule mtu akasema, sasa kama ni hivyo, na wale watu wanasema wanatoka kanisani na wamemuona Mungu, akaambiwa anakuja kuniabudu, lakini wananiabudu bure, maana neno langu halimo ndani ya mioyo yao. Neno la Mungu lazima litawale moyo wako, dada, ndugu, na wewe unayetaka kuokoka, ni lazima uamini Mungu yuko na Mungu yuko katika neno lake, maana neno lake ni nguvu zake. Ukiamini hilo neno litatenda mambo makubwa katika maisha yako, litakubadilisha, litakusafisha, litakuinua. Utajiri, hekima na maarifa hupeanwa na Mungu. Mpendwa, asubuhi ya leo mjue Mungu sana na utafute kujua njia zake, naye ni kukaa katika utakatifu na uamini Mungu ni mtakatifu, hachanganywi. Hauwezi ukatumikia falme mbili. Mpendwa, mimi mtu ambaye ni mhubiri, kuja niambie ninataka kuwa hiki na hiki katika ulimwengu huu, mimi hatukuwagi pamoja nao. Si watu wa kanisa wamekatazwa kwenda kusimama, lakini wao ulifanywa mhuduma wa kazi ya Mungu na unatuambia ya kwamba ni Mungu alikunenea. Wengi wametemwa na Mungu kwa sababu mwanadamu moyo wake ni mdanganyifu. Wapendwa, msimtafute Mungu katika mali, msikamtafute Mungu katika vyakula, mtafuteni Mungu kwa utakatifu wa mioyo yenu, na mkimtafuta mtamuona, mkimwita atawaitika. Mungu anasema mimi siko mbali na nyinyi, mkinitafuta na mioyo yenu na mawazo yenu na akili zenu, mkiniita nitawaitika, na mkilia nitawaambia niko hapa. Hiyo ndiyo ujumbe ambayo Bwana amenipea. Mungu hajasahau fadhili zake, rehema za Mungu. Mungu ingawa tumemkosa, lakini yeye ni mwingi wa rehema. Aliwaambia Waisraeli, nirudieni kama mkitaka, na mkinirudia nitawarudia nyinyi, na mkinikataa nami Mungu nitawakataa. Ni kwa ufadhili wetu na maovu yetu inayotuondolea rehema za Mungu. Basi mpendwa, siku ya leo umelisikia neno, wewe ndiye utashuka, wewe ndiye utanyenyekea na ujikatae, na usione masomo yako, usione hiyo mali uko naye. Hakuna kitu ulikuja nacho ulimwenguni na hakuna kitu utaondoka nacho. Ukitaka kuokoka, mwambie Bwana Yesu, nimesikia neno lako na nimesikia unapatikana katika moyo uliyenyoka, uliye na utakatifu. E Bwana Yesu, niokoe, niondoe jina langu kwa kitabu cha mauti Bwana, uniandike kwa kitabu cha uzima. Unipe Roho wako Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, ili Bwana Yesu nikaushinde mwili na ulimwengu nikiwa ndani yako Kristo Yesu, ili utakaporudi nikaingia katika mji huo mtakatifu wa Yerusalemu mpya ulioenda kuandaa. Asante kwa kunisamehe dhambi na kuniokoa.
Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Ukiomba ombi hilo mpendwa, jua umeokoka. Enda kanisani, jipeane kwa mchungaji, tiwa mafuta wa Bwana akuchunge na akulishe, na Bwana Yesu akirudi, hakika utauingia ule ufalme tulioandaliwa na Mungu Baba wetu ndani ya Kristo Yesu. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, siku ya leo ninasimama Jehova ni kuabudu. Asante kwa kutuumba na kutufanya watoto wako, maana ulijua kila moja na mwanzo wake na mwisho wake, na kushukuru kwa sababu ya taifa letu. Ulitupa taifa nzuri, taifa lenye rutuba, lina milima, lina mabonde, lina mito mikubwa na midogo, taifa lina bahari kubwa na ndogo, taifa lina misitu, lina mbuga za wanyama. Ni taifa ambalo Mungu wa mbinguni, watu mataifa mengine wanakuja watalii kuona maumbile yako Jehova. Asante kwa kuwa tu wa Kenya, si kwa bahati, si kwa nguvu zetu, lakini ni kwa mkono wako uliumba mataifa Bwana, miliki Mungu wa mbinguni na miji, na hakika ukatufanya kuwa Wakenya. Ninakushukuru kwa sababu ya jambo hilo. Asante kwa umbali tumetoka, asante kwa umbali tutaenda. Jehova Jire, Eloi Shaddai, hakuna taifa lililokutumaini likaweza kuaibika. Naomba msamaha wa dhambi, dhambi tumetenda kama Wakenya, hata na wageni walio ndani ya taifa hili. Kila mienendo tumeenenda naye, kila maneno tumenena mapotofu, Jehova utusamehe. Mungu tukumbuke, maana tuko wakati mbaya, maana wakati kama huu watu hutembelewa na shetani na kupandwa mbegu mbaya ya kuchochea, ya kutukana. Mungu badilisha mienendo yetu, ili tukinena, ili tukitenda, tukajua ya kwamba moyo wa mwanadamu ni wa dhamana kuliko utawala na kuliko mali. Pokea sifa Bwana, maana Mungu wa mbinguni, ninakuita wewe Mungu wa pekee uwezaye mambo yote, ukatupe amani wakati huu wa kampeni Jehova, na hata wakati wa uchaguzi. Mungu wetu na Baba wetu, jambo hili likakamilika kwa ushindi kutoka mkononi mwako Jehova, tutalibariki na kuliabudu jina lako kwa jina la Kristo Yesu aliye mwamba na Mwokozi, nimeomba na kuamini, amen. Bwana mbariki na watende mambo mema, amen.